Za wakati huu mtazamaji wa Sibuka TV, karibu kwenye kipindi chako pendwa, kipindi hukipendacho, kipindi cha Jiko na Sibuka, ambapo leo tumetembelea maeneo ya Mbezi. Ukiangalia nyuma unaona kuna bango hapa la MC Mary Kanana ambapo leo atatuonyesha machachari yake haswa kwenye upande wa jiko. Usisahau hii ni Sibuka TV ambapo tunapatikana kwenye kingamuzi cha Azam. Unaenda Other Channel namba 001 unatupata hapo. Mimi naitwa Sofia Maganga, ambapo leo tutakupeleka mwanzo mpaka mwisho kuangalia katika jiko hili leo tumekuandalia nini. Kaa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kama ilivyo kawaida leo tumekutana na chef ambaye ni machachari kabisa. Atajitambulisha yeye ni nani na atatuambia anatupikia chakula gani. Kwa hiyo kaa nasi, karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Karibu sana. Ujitambulishe wewe ni nani, wanasibuka wanataka kukujua, na utuambie katika jiko letu leo umetuandalia nini.
Asante. Kwa majina naitwa MC Mary Kanana, hata kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram napatikana pia kama MC_Kanana Mary. Leo jikoni kwetu tunatengeneza maandazi, lakini sio yale maandazi ambayo tumeyazoea, yanaitwa maandazi ya nyama, wazungu wanasema meat pie. Kwa hiyo kaa kwenye runinga yako, baki nasi ujifunze kitu kipya kwa siku ya leo. Karibu sana.
Haya, mimi nataka nikupishe jikoni, tusikubane bane. Uwanja ni wako, karibu sana.
Sawa sawa. Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi pendwa sana cha Jikoni na Sibuka. Leo kama nilivyokwisha kujitambulisha, nitakutengenezea andazi zuri kabisa, lakini inaitwa andazi la nyama. Najua wengi tumezoea kula maandazi, lakini maandazi ya tofauti tofauti. Leo utajifunza maandazi la nyama. Nyama yetu hii hapa. Mahitaji ambayo tutayatumia ni pamoja na hii nyama. Hii nyama ni ya kusaga ambayo tayari nimeichemsha, nimeweka chumvi tu. Hizi hapa ni carrot za kawaida kabisa ambazo ni mbichi. Hivi ni vitunguu ambavyo ni vitunguu maji, lakini tutakuwa na sukari hapa, tuna chumvi, hivi ni vitunguu swaumu, hapa tuna vanila. Unaweza ukatumia vanila ya maji au ukatumia vanila ya unga. Hii ni baking powder kwa maana ya hamira ya unga. Hii hapa ni hamira ya chenga, kila mtu anaifahamu hii, inapatikana madukani. Huu ni unga kwa ajili ya kusukumia, na hii hapa ni kiasi cha unga wa ngano, kiasi cha kilo 1. Kwa kwanza tutachukua maji. Baada ya kuweka maji, hivi ni vijiko vya chakula viwili vya hamira ya chenga. Baada ya sukari, tutaweka chumvi kiasi. Unaweza ukachanganya chumvi na sukari au ukaweka tu sukari peke yake. Baada ya hapo, tutakoroga mchanganyiko wetu. Baada ya kukoroga, pia tutaweka mafuta kiasi. Changanya vizuri hamira yetu na ukoroge vizuri ili sukari yetu iweze kuyeyuka, kwa sababu ukiacha sukari baadaye itakuja kuonekana juu ya maandazi yetu tukishayachoma. Kwa hiyo hakikisha sukari imelainika kabisa. Tutaiacha hamira yetu iweze kuumuka kidogo kwenye huu mchanganyiko wetu. Tutachukua sasa, hii ni baking powder kwa ajili ya unga wetu hapa. Tutaweka vijiko vitatu, naichanganya. Wakati huo tunaacha hamira yetu kwa muda ili iweze kuumuka. Baada ya kuchanganya baking powder, tutachukua sasa mchanganyiko wetu hapa ambao una vanila, sukari, chumvi na hamira ya unga pamoja na mafuta.
Tuchanganye kwenye unga wetu. Kanda unga wetu tutauacha ndani ya dakika 10 mpaka 15 uweze kuumuka, halafu tuweze kukata size ya maandazi ambayo tunayataka. Lakini wakati unga wetu unaumuka, tutaenda kuandaa nyama yetu ambayo tutaitumia kwa ajili ya kuchanganya na haya maandazi. Kama nilivyosema hapo awali, tuna vitunguu maji, tuna vitunguu saumu, tunayo nyama ya kusaga hapa, lakini pia tunayo karoti. Kwa hiyo tutaweka mafuta kwenye kikaango chetu, alafu tuweze kuchanganya hivi vitu tayari kwa ajili ya kutengeneza maandazi yetu wakati maandazi yanaendelea kuumuka. Tutawasha jiko letu tayari kwa ajili ya kukaanga nyama yetu pamoja na hivi viungo vingine. Tutaweka mafuta kiasi, siweke mafuta mengi sana kwa sababu nyama pia ina mafuta na maandazi pia yataingia jikoni kwenye mafuta. Haya. Tutaweka vitunguu vyetu kwenye mafuta, tutavikaanga kidogo tu, visibadilike rangi kuwa brown. Tutaweka karoti. Baada ya karoti tutaweka vitunguu saumu. Vitunguu saumu tumesaga, tumechanganya pamoja na tangawizi. Baada ya hapo tutaweka nyama, tutaiacha nyama yetu jikoni kwa dakika 10. Mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia kipindi chetu pendwa sana cha mapishi, nyama yetu iko tayari kama ambavyo inaonekana. Tutaiacha iendelee kupoa, alafu tuende sasa tukatengeneze maandazi ambayo tutakuja kuchanganya na hii nyama yetu. Unavyoona unga wetu umeshaumuka, uko vizuri. Kwa hiyo tutaweka matundu. Haya matundu tutaweka hivi kwa sababu ya kutoa hewa ili maandazi yetu yaweze kuchambuka vizuri. Kwa hiyo kama unavyoona hii yote iliyojaa hivi ni hewa. Kwa hiyo unapaswa kuitoa kwanza, alafu unaweka mafuta kidogo, ndio utaanza kukata.
Mpenzi mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia kwenye kipindi chetu nzuri cha Jikoni na Sibuka. Sasa tunatengeneza gundi ambayo tutaitumia kufunga maandazi. Hii gundi sio gundi kama unavyofikiria, hii ni gundi kutumia unga wa ngano. Kwa hiyo utachukua unga kama hivi, utaweka maji, utaikoroga, uwe mzito kiasi, utakuwa uzito kama huu, sio nyepesi sana kwa sababu maandazi ukiyaweka kwenye mafuta yatafunguka. Kwa hiyo inatakiwa iwe nzito size kama hii hapo. Baada ya hapo, tutaenda kusukuma maandazi yetu. Usukuma, weka tu duara la size ya kawaida, sio kubwa sana kama chapati. Kwa size ya duara lako ndio utakayoamua andazi lako liweje. Isiwe kubwa sana kwa sababu ikiwa kubwa sana katikati halitaiva. Kwa hiyo upana huu unatosha kabisa. Baada ya hapo, tutaweka mchanganyiko wetu ambao una nyama, karoti pamoja na vitunguu maji. Tumaliza, tutatumia sasa ile gundi yetu ambayo nimesema tunaita gundi ya jikoni, lakini sio gundi ile ambayo tumeizoea kutumia ofisini na sehemu mbalimbali. Kishamaliza hapo, utafunga. Hakikisha unalinganisha huku. Baada ya hapo, utatumia uma. Huu ni kama urembo, lakini unasaidia kufunga ili mandazi yetu yasiweze kufunguka katika muonekano kama huu. Mpenzi mtazamaji, maandazi yetu yako tayari. Nikukumbushe wewe ambaye ulichelewa kuanza nasi hapa leo, tumetengeneza maandazi ya nyama ama meat pie. Ndani ya hili andazi kuna nyama. Sasa haya maandazi tutaenda kuyachoma kwenye moto, kwa moto mdogo tu, ili yaive polepole, kwa sababu yana size kubwa, ili yaweze kuiva mpaka ndani. Tutawasha jiko letu, acha mafuta yaweze kuchemka. Lakini kama unatamani kujifunza zaidi, unaweza kunifuatilia katika mitandao ya kijamii kama MC_Kanana Mary. Kuna darasa pia la mapishi, unakuja kuanzia darasa lipo kuanzia asubuhi mpaka jioni, kutoka kazini, pitia uje uongeze ujuzi kwa ajili ya kuipikia familia yako. Basi tutaweka maandazi yetu kwenye mafuta.
Nakuwa ukiyageuza ili yaweze kupata muonekano unaofanana pande zote mbili. Mpaka hapo andazi letu linaonekana muonekano kama huu, isiwe brown zaidi ya hapa. Rangi hii inatosha. Na lingine huku. Mpenzi mtazamaji ambaye umefuatilia kipindi chetu kizuri, leo tulikuandalia andazi la nyama na mpaka hapo ndo tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Andazi letu linapata muonekano kama huu. Unaweza kukata saizi hii au ikawa ndogo zaidi ya hapa, maamuzi yako tu, au kwa mtindo mwingine ni sawa pia.
Au ukakata kwa mtindo mwingine. Labda chakula cha aina hii kinalika muda gani?
Hiki bwana, kwa wale ambao hawapendi kushiba sana, unaweza kala usiku, kala andazi lako moja na juisi ukala. Lakini mwingine anatumia kama chakula cha mchana, mwingine anakula kama breakfast asubuhi, unapata na chai yako safi, juisi, chai, maziwa.
Unaweza ukala na juisi.
Yeah.
Hapo kwenye wale ambao hawataki kula sana. Mpaka kufikia hapa, mtazamaji wa Sibuka TV, tumefikia mwisho wa kipindi chetu kizuri. Kama ulifuatilia mwanzo tangu tulipoanza, umeona matayarisho na pishi la maandazi ya nyama, si yanaitwa hivyo? Ni maandazi ya nyama, ni maandazi ambayo ndani yake kuna nyama ya kusaga.
Naam, naam.
Kwa hiyo ni chakula kizuri kama ulivyosikia hapo wameelezea, na unaweza ukala muda wowote na kinywaji chochote, wale wanaopenda chai, juisi za matunda au soda, hivyo unapata chakula chako cha aina hii. Mtazamaji, usisahau kutufuatilia. Hii ni Sibuka TV ambayo tunapatikana kingamuzi cha Azam Dish Other Channel namba 001. Mimi naitwa Sofia Maganga, ambapo tulikuwa mwanzo mpaka tumemaliza pishi hili. Bila kusahau tulikuwa na chef wetu hapa ambaye yeye atajitambulisha ni nani na uwanja ni wake. Sasa tukaribishe ili tusogee mezani tukaonje andazi la nyama.
Asante. Mimi kwa majina naitwa MC Mary Kanana, hata kwenye mitandao ya kijamii napatikana hivyo hivyo kama MC_Kanana Mary. Karibu sana tujifunze pamoja. Darasa lipo asubuhi mpaka jioni, muda wako tu. Walete watoto waliomaliza kidato cha 4, wasikae tu nyumbani, waongeze ujuzi.
Labda darasa lipo wapi la mambo mazuri kama haya?
Madarasa yako mawili, kuna moja liko Mbezi Makabe, lakini lingine liko Goba. Kwa hiyo mtu ataangalia uwezo wake wapi ni karibu na darasa lilipo, basi anakaribia, yanapatikana.
Okay. Kwa mambo kama haya mazuri tutayapata darasani.
Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye Lishe Tip. Mimi ni Sara Makweba, mtaalamu wa lishe, na leo tunaenda kujifunza umuhimu wa kusoma lebo za chakula. Nikuulize mpenzi mtazamaji, ulishawahi kuchukua wasaa walau kidogo tu kuweza kusoma zile lebo za chakula na kuweza kujua ni nini zinamaanisha? Leo tunakwenda sasa kukuelewesha zaidi zinamaanisha nini na nini uangalie na kipi ukikiona basi bidhaa hiyo iweke mbali na wewe, kwa sababu inaweza kuhatarisha afya yako. Lishe Tip ni nzuri, sikiliza kwa umakini na uweze kujifunza. Karibu. Lebo za chakula ni nini? Ulishawahi kujiuliza maana yake? Lebo ya chakula ni maelezo yanayoambatana na bidhaa ile ya chakula inayoonyesha kalori, viambato ambayo ni ingredients, virutubisho na hata taarifa zingine ambazo ni muhimu katika bidhaa hiyo. Kama vile tunavyokuwa makini sana kuangalia bei ya bidhaa, tunapaswa kuwa makini pia kusoma lebo za chakula ili tuweze kujua ni nini tunaingiza katika mwili wetu ili kuendelea kuwa na afya bora na lishe iliyo bora kabisa. Tuweze kupata kujua umuhimu wa kusoma lebo za chakula. Ni kwa nini leo nimekuja kuwasisitiza kwa nini tusome lebo za chakula. Unaweza ukawa na majibu, unaweza ukawa hauna majibu, lakini tujifunze wote kwa pamoja. Kwanza kabisa, kuelewa unachokula. Nini unakipa mwili wako? Kwa sababu katika ile lebo ya chakula kuna taarifa nyingi ambazo zitakusaidia wewe kujua ni virutubishi gani, ni kalori ngapi unazoweka katika mwili wako, katika kipimo ambacho unakula. Katika kila lebo ya chakula ina vipimo ambavyo unaweza kutumia kile chakula.
na kalori ambazo unaziingiza katika kila kipimo. Na kitu cha pili ambacho kwa nini tunatakiwa tusome lebo za chakula ni kuepuka vitu hatari. Kuna bidhaa zingine unakuta zina sukari iliyoongezeka au mafuta dabwadabwa au trans fats, ambayo hayo mafuta yanapelekea magonjwa kama shinikizo la damu na hata magonjwa mengine ya moyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kukaa chini kabla hujanunua bidhaa hiyo na kuweza kusoma na kuangalia viashiria kadhaa ambavyo viko katika hiyo bidhaa vitavyokuwa ni vibora katika afya yako. Na kitu cha mwisho, au unaweza kuongezea pia wewe mwingine vingine, ni kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Ninasema kufanya maamuzi yaliyo sahihi kwamba unaweza ukawa na bidhaa zaidi ya moja na zote zimetengenezwa labda na makampuni tofauti. Unaweza ukakaa chini ukajaribu kusoma zile lebo za chakula, ukaangalia kipi ni bora kuchukua na kingine ukakiacha. Kwa hiyo umuhimu upo katika kusoma lebo za chakula. Ni umuhimu mkubwa sana ambao upo na tunatakiwa tuzisome na kuweza kuzielewa ili tuweze kuepukana na magonjwa yasiyoambukiza ambayo yanaongezeka kwa wimbi kubwa sana katika dunia hii ya leo, sio kwa watoto wala sio kwa wakubwa. Tuendelee kusikiliza ili tuweze kujua nini.
Tuanze sasa kutafsiri na kuweza kujua umuhimu na kuweza kupata kuelewa namna ya kuzisoma hizi lebo. Kitu cha kwanza kabisa cha kuangalia kinakuwa juu kabisa ni kiasi cha kuhudumia au serving size, ambayo hii inakusaidia wewe kuweza kujua ni kwa kiasi gani au kwa kiwango gani unaweza ukatumia hiyo bidhaa. Kwa mfano huu ambao tumeuweka hapo, tunaona kwamba serving size ni 8 na serving per container ni 8 na serving size ni 2/3 kikombe au gramu 55. Tunaona kwamba katika hii 8 serving per container tunaona kwamba hii 8 ni kwamba unaweza hiko chakula kikaliwa na watu 8, au katika hiko hiko chakula unaweza ukala siku ya kwanza, siku ya pili, labda mpaka siku ya 8, inategemea, au ukakila kidogo kidogo, ila ni kwa mara 8, ila sio kwa siku moja. Na katika serving size 2/3 kikombe au gramu 55, tunamaanisha kwamba katika kile utachokipakua unatakiwa iwe ni gramu 55 katika ile serving per container ambayo imeandikwa ni 8. Inatakiwa wewe gramu 55, na katika hizo gramu 55 ndizo zinakupa kalori 230. Endapo utakula zaidi ya hapo kiwango ambacho umepewa, basi jua kwamba unakuwa umekula kalori zaidi ya zile ambazo zimewekwa katika kile kipimo na kiwango ambacho kimeainishwa hapo juu. Na kitu kingine cha pili cha kuangalia ni kalori. Hii ni sehemu muhimu sana ya kuangalia ili kuweza kudhibiti uzito kuongezeka ambao usio na faida. Kwenye upande wa kalori hapa mfano wetu unaonyesha 230, na 230 hii inatokana na kiwango ambacho utajihudumia au kiwango ambacho utapakua kwa gramu 55. Endapo utaongeza kiwango cha kupakua kutoka kwenye gramu 55 ukaongeza mara mbili ikawa gramu 110, basi jua kwamba hapo utakuwa pia umetumia kalori 460 kwa siku moja ambayo utakuwa umekula hiyo bidhaa. Na tunajua kwamba kalori zinavyozidi kuongezeka ndivyo hata wewe kutokana na maisha unayoishi au mtindo wa maisha unaotumia unaweza ukajikuta kwamba uzito wako unaongezeka kupita kiasi. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana cha kuweza kuangalia na kuweza kujifunza kukisoma kabla haujanunua bidhaa yoyote na kuweza kukiweka katika consideration au kukiangalia kwa umakini zaidi ili kuweza kujua ni vipi unaweza ukafanya.
Na kitu kingine cha tatu ni thamani ya kila siku. Tunaweza tukawa tunaona kila siku kwenye hizi bidhaa kwamba kuna asilimia zinawekwa pembeni. Hizi asilimia ni nini? Kitu cha kwanza ninachopenda kukuambia kwamba angalia hizo asilimia. Asilimia ikiwa 5 kushuka chini, jua kwamba hizo ni ndogo. Asilimia ikiwa 20 kwenda juu, jua kwamba hizo ni kubwa. Namaanisha nini? 5% ambayo imewekwa kwenye chakula au 4%. Mfano, tukiangalia kwenye picha ambayo ipo hapo pembeni, mfano wetu, kuna sehemu wameweka 37% za sodium. Inamaanisha hii bidhaa imepita 20% za sodium ambazo nimeziongelea. Inamaanisha kwenye hiyo bidhaa sodium ipo kwa wingi zaidi. Na kama wewe ni mtu ambaye uko katika diet ya kupunguza sodium, madini ya chumvi, au uko makini na afya yako, kwa sababu sodium kwa kiwango ambacho kimetolewa na Shirika la Afya Duniani ni chini ya gramu 5, na hapa tunaona kwamba ni 850. Kwa hiyo katika 37, 37% ni nyingi sana kwenye hiyo bidhaa ambayo unaenda kuitumia. Lakini ukikuta sehemu ambayo ina asilimia chini ya 5, kwa mfano hapa ninaona kwamba hii bidhaa umeandika vitamini D ni 0, 0%. Inamaanisha hiyo bidhaa haina kabisa vitamini D. Kwa hiyo angalia vizuri, kuna vitu ambavyo ni muhimu ndio ukivikuta kwa wingi kama virutubishi kama vile vitamini D, calcium, madini ya chuma, hayo ukiyakuta kwa wingi na hata nyuzi nyuzi, fiber, hiyo ni sawa. Lakini pia na zenyewe kuna viwango vyake, kwa sababu katika kila unachokila kina kiwango chake na hakistahili kuweza kuongezeka kikipitiliza. Tukija kwenye virutubishi ambavyo tunatakiwa tuweze kuvipunguza. Kuna virutubishi ambavyo tunaviita red flags. Ukiviona kwenye bidhaa yoyote, kama wewe ni mtu unayejali afya yako, kaa mbali na hiyo bidhaa. Cha kwanza kabisa, au unaweza ukaitumia kwa kupunguza kiwango. Cha kwanza kabisa tunaweza tukaangalia ni saturated fat. Haya ni mafuta ambayo ukiyaweka hata kwenye hali ya hewa ya kawaida, tunasema room temperature au joto la hiyo sehemu, yanaganda. Yanaganda sasa tunajua ni mafuta ya wanyama, lakini kuna mafuta mengine ya mimea ambayo pia yana asili hiyo ya kuganda. Haya mafuta pia yanakwenda kuleta athari kubwa kwenye mishipa, kwenye mfumo wa damu, ambapo ndo unaweza ukaleta mambo ya shinikizo la damu, magonjwa ya moyo, kiharusi na mengineyo kadhalika. Pia kuangalia trans fat. Trans fat pia na zenyewe ni mbaya kwenye afya yetu kwa sababu zinaenda kupunguza cholesterol ile iliyo nzuri na kuongeza cholesterol iliyo mbaya, na inapelekea magonjwa ambayo yasiyoambukizwa kama kiharusi, inapelekea shinikizo la damu na mambo mengine mengi. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo unapaswa kuviweka katika kwa umakini kabisa. Ukiwa unanunua bidhaa yako, angalia vizuri, jua ni nini inamaanisha. Na kitu kingine tunaangalia hapa ni added sugar, sukari iliyoongezwa. Kuna vitu vingine vina utamu wa asili. Hasa hapa tunaweza tukaangalia kwenye vitu vitamu kama vile juisi na kadhalika. Kunakuwa kuna added sugar. Kwa mfano kama ni juisi, ukiona added sugar, basi jua kwamba imeongezwa sukari kupita ile ambayo ilikuwepo mwanzo. Kwa hiyo kama tunajua matunda ni matamu, kwa hiyo kama matunda ni matamu na tumewekewa added sugar, inamaanisha hicho kitu kinaweza kaa kitamu kupitiliza. Na wote tunajua kwamba sukari tunatakiwa tutumie pia kwa kiwango chake, kwa sababu pia sukari inapokuwa nyingi inasababisha pia ongezeko la uzito, na pia kuna mambo mengine mengi ambayo inaweza ikasababisha. Kwa hiyo ni kitu muhimu pia cha kuweza kukiangalia. Na kitu kingine ni sodium. Sodium tunaiangalia vizuri Kwa sababu pia ni kichocheo cha kuweza kuanzisha shinikizo la damu pale ambapo tunaitumia vibaya. Shirika la Afya Duniani wamesema kabisa tunatakiwa tutumie chini ya gramu 5 katika vyakula vyetu vya kila siku. Na hapa tunaona kwamba ni gramu 850 ambao katika thamani ya kila siku ni 37% asilimia. Hii ni kiwango kikubwa sana kwa mtu wa kawaida. Ukiangalia hiki, naomba uangalie vizuri na hiyo bidhaa, basi kama haina ulazima mkubwa sana wa kuitumia, basi usiitumie. Na kitu kingine ambacho tunakiangalia ambacho ni kizuri, tunaweza tukaangalia kama unataka kuongeza vitu fulani au virutubishi fulani kwenye mwili wako, kwa mfano madini ya chuma, madini ya calcium, vitamini D au potassium na kadhalika. Basi hivi ni vitu ambavyo tunaweza tukaviangalia, vipo katika hiyo bidhaa ambayo unaitumia, ni kirutubishi gani ambacho wewe unahitaji kukiongeza kwa wingi. Basi ukiangalia kwenye hiyo bidhaa ukaona kwa mfano hapa kwenye upande wa madini ya chuma iron yapo katika asilimia 45, gramu 8 ni asilimia nzuri, na inaonyesha kwamba kama ukiwa una uhitaji wa kuongeza virutubishi hivi, basi angalia hivi virutubishi vipo kwa asilimia na kiwango gani, na pia ni kipi ambacho unahitaji kukiongeza. Kingine ambacho naweza nikagusia kabla sijamaliza ni viambato au ingredients list. Unaona hapa list yetu mbele yetu ni kubwa na ni ndefu. Ni kitu cha muhimu sana cha kuangalia, na niweze niwape siri kwamba zile vitu vya tatu vya mwanzo ambavyo unaviona katika ile ingredient list ndio vitu ambavyo vinapatikana kwa wingi katika hiyo bidhaa. Kwa mfano unaweza wakuta kitu cha kwanza ni unakuta, kwa mfano hii ni bidhaa ya yogurt. Kitu cha kwanza unakiona hapo ni skim milk, concentrated skim milk, water. Kwa hiyo tunajua kwamba hivyo vitu vitatu vya kwanza ndio vimetumika kwa wingi kutengeneza hiyo bidhaa, na hivyo vingine vinakuwa vinatumika kidogo kidogo. Kwa hiyo ukiona kwamba bidhaa imeanza na salt au chumvi, jua kwamba hiyo bidhaa ina chumvi ya kutosha. Au umekuta bidhaa imeanza na sukari, au imekuta imeanza na kitu ambacho unajua ni hatarishi kwa afya yako, jua kwamba ndio kimekuwa kwa kiwango kikubwa katika hiyo bidhaa. Na ukiona bidhaa yoyote ina ingredient list au viambato vingi kama hii mbele yako unayoiona, jua kwamba hicho chakula kimepitia michakato mingi na kimesindikwa sana kiasi kwamba kimewekwa vitu vingi ili kuweza kukifanya kiwe hivyo unavyokiona. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye unajali afya yako, angalia hivi viambato na chagua vile ambavyo havipo kwa wingi kama unavyoviona hapa, na chagua vile ambavyo vinaonesha vitu ambavyo havijakobolewa, kwa mfano ngano ambayo haijakobolewa, vitu ambavyo ni vizima, ili kuweza kuongeza nyuzi nyuzi, ila pia kuna virutubishi ambavyo vinapatikana kwa bidhaa ambazo hazijakobolewa. Kitu kingine cha kuangalia katika ingredient list, kuangalia vitu ambavyo havieleweki. Unakuta kuna ingredient list au viambato ambavyo hauvielewi, vimeandikwa kwa namba. Jua kwamba hizo namba ni either ni chemical au kimewekewa preservative, vitu ambavyo vinachochea kile kitu, kinasababisha kile kitu kisiharibike na kukaa kwa muda mrefu, au imewekewa rangi ambazo sio za halisi. Kwa hiyo angalia vizuri hii sehemu, hiyo bidhaa imebeba kitu gani. Na hapa tuweze kufunga huu mjadala wa hii sehemu ya kuweza kujua namna ya kusoma vizuri hizi sehemu. Ni soma vizuri bidhaa unaponunua, iangalie kwa umakini, jua nini unataka kwenye mwili wako. Epuka vitu ambavyo hauvielewi, epuka kununua bidhaa ambazo zina viashiria ambavyo nimekutajia pale, red flags. Usivitumie kwa wingi, usipende kuvitumia kwa wingi, ili kuweza kuendelea kuimarisha afya yako na kuweza kuendelea kuwa na afya njema.
Tumeweza sasa kujua ni namna gani ambayo tunaweza tukasoma lebo zetu za chakula, tumeweza kuelewa kiundani zaidi, na tumeweza kujua siri na tafsiri na vitu tofauti tofauti vya kuweza kuzingatia Na ni kwa nini tunatakiwa tusome lebo zetu za chakula. Kwa hiyo ninaamini kwamba kuanzia leo, mpenzi mtazamaji, utaanza kuangalia na kuweka kwa umakini kabisa bidhaa zote unazozinunua na kuzisoma ili kuweza kuelewa ni nini unachoingiza katika mwili wako. Mpenzi mtazamaji, ninawahamasisha kuanza kuchunguza lebo za chakula za bidhaa unaponunua. Hii ni hatua ndogo ambayo inaweza ikaleta mabadiliko makubwa kwenye afya yako. Ni bora kuchukua kinga kuliko kuja kuchukua tiba baadaye. Asante kwa kunisikiliza. Tukutane tena kwenye kipindi kijacho hapa Sibuka TV Jumatatu kwa mafunzo mengine ya lishe. Asante na kwaheri.